Ni tarehe 10 2025. Jina langu ni Thompson Unjibata Ngalwa William nikiwa Uvira, Kivu Kusini, pembeni na taifa la Burundi. Fahamu kwamba tunasikika kwa njia mbalimbali kutoka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwa sehemu ya mataifa ya Afrika Mashariki. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter au X tupatikana kupitia @MTVDRC na LinkedIn MTV News. Lakini vile vile unaweza tufata kupitia washirika wetu kwenye FM Kivu Kaskazini, Radio Oasis Beni, RTGL Butembo na Kirumba Lubero, Radio Setrobo huko Kimbulu wilayani Lubero, RCK Lubero, Rakov huko Kiwanja Rutshuru, Global Work huko Mtwanga Beni, Sak FM huko Masisi, LFM pia mjini Goma. Taarifa kuu leo ni watu kuuawa na watu wanaodhaniwa kuwa ADF katika kijiji kimoja mkoani Ituri.
Yo wake waketuikalisha chini na kutufunga kamba kumigulu na nyuma, njo tukistuka mepanga deja wanapiga tu kumashingo.
Ufaransa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yafikiria kuweka mpango wa kuboresha biashara ya madini kati ya mataifa hayo mawili.
Naam, mimi nawaza Ufaransa na inataka kutengeneza uhusiano yake na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu mambo ya kimadini, kwa sababu ngizo najua hiyo mkataba yenye ilikuwa saini Washington kati ya nchi ya Kongo na Rwanda.
Karibu. Watu zaidi ya 5 wauawa na watu wanaodhaniwa kuwa ADF katika kijiji cha Matoko wilayani Irumu mkoa wa Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwandishi wetu Germain Hassan Kyawere na ripoti zaidi.
Waliouawa na kujeruhiwa vibaya walikatwa na mapanga kama anavyosema mmoja wa wanusurika katika shambulizi hili kali la waasi wanaozaniwa kuwa ni ADF lililotekelezwa katika kijiji cha Matoko wilayani Irumu katika mkoa wa Ituri. Mmoja wa wanusurika amesema kwamba shambulizi lilikuwa kali hadi hapo kuna nyumba nyingine ambazo zilichomwa kwa moto.
Waketukuta na tunalala, wakishatukuta basha nisiogope ilikuwa desere, njo wakatafuta maandroide matelefone make waketufunga sasa. Basi wagisi wametufunga tumekufa, tulikuwa watatu. Sasa ndugu wangu mmoja amefika hapo, njo wake waketuikalisha chini na kutufunga kamba kumigulu na nyuma, njo tukistuka mepanga deja wanapiga tu kumashingo. Me walisema wanapitia kama wapi kule njo Kalalangwe kule, walipita munjia tu ya Katere pale kwetu hapa. Yo basi tukepona kwanza, mimi nilipona juu niliponyoka na basha nikata hapa makichwa walikuwa nakata mara moja yote wase bana biko munani musekirite ya ku patrui asi wakubwa baende tu bajipange tu sawasawa juu huku Katere make tunazichungaka basi saa banaikalaka hapa beu make balimaji bakule ngambo habasaidiwake.
Akizungumza kwa niaba ya muungano wa mashirika wananchi katika maeneo haya, Bwana Marcel amesema kwamba shambulizi hili limesababisha wakaaji wengi kuhama makazi yao, wengine kukimbilia nafasi ambao wanahisia kwamba kuna usalama mdogo.
Kila siku tunasema huku Ituri naomba kukue majeshi wadhibiti huko, lakini kwa sasa hatujapata kabisa. Tumesema mingi kwa ajili ya kukamata hii ngambo ya Ituri, sababu hawa watu wanatoka ndani ya territory ya Irumu wanavuka Ituri mu territory ya Mambasa, na kule bakishaenda kule hakuna mtu mwenye atabafuatilia kule, lakini kwa sasa tena bamerudi ngambo za kwetu. Neno kubwa ambayo tunaleta kabisa, tunaleta pole kwa raia yote ya Beuma Nyama na tunaleta pole kwa raia ya province yetu ya Irumu, na mezosi tunayalerte mtu yote mwenye ndani ya shamba Katere, Mambume, Mangungu, Karezo, Matoko, Masia, Samboko, inaomba ajitahidi atoke kule, sababu ile eneo tena imekuwa na adui.
Naomba ajitokeshe kwa namna, aangalie wapi anaposha apumzika apate usalama. Kwa ngambo za Beuma Nyama hakuna shida, wakazi wakuwe watulivu, sababu tunakuwa na jeshi napiga doria na tayari wamefuatilia huyu adui na tunayo amani ya imani kabisa wataweza kumpiga na ataweza kukosekana. Wakazi wakuwe watulivu, wabakie ndani ya Manyama, watu ya Mangazi wabakie pale, watu ya Mao Boba wabakie ndani ya mingine yao, lakini wenyewe ndani ya mashamba wakuwe makini sana.
Kumbuka kwamba shambulizi hili lashuhudiwa siku chache baada ya muungano wa majeshi ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Uganda UPDF kuandama wa msako dhidi ya makundi yenye silaha katika wilaya ya Mambasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeremy Hasani Kiawere, MTV News.
Shukran Hassan Kiawere na ripoti murua. Tukibaki Ituri, tunaungana naye Erasto Sivihiwa akiwa Biakato, ambako kwa sasa asasi za kirahia zatoa tahadhari kwa wakulima wa mashamba mashariki mwa Biakato kutokana na operesheni za kijeshi dhidi ya ADF eneo la Beu, Manyama, Musangwa, Mamove, Nziaka, usultani wa Babila Babombi kunakoendeshwa matukio hayo. Usultani wa Babila Babombi.
Tahadhari hii imekuja kisha kijiji cha Katere kushambuliwa na wapiganaji wa ADF Jumatano iliyopita. Rams Malikidogo akiwa mwanaharakati wa shirika za kiraia toa wito kwa jeshi la serikali la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ushirikiano na lile la Uganda UPDF kuanzisha operesheni tena dhidi ya wapiganaji wa ADF mashariki mwa kijiji cha Biakato,
Tunaalika raia na viongozi wa serikali wawe makini zaidi sana raia wale ambao wanafanya shamba ndani ya eneo za Bakwanja na vile vile raia ambao wanafanya wa Babombi ambao wanafanya kazi za shamba ndani ya maeneo ya Septansenke, Beuma Nyama, hata Kotea Musangwa, Mamove, wawe makini paske adui wakati alipopigwa kotea Matolo, kotea Menzimenzi, kotea Butani,
ambako kumeshuhudiwa na wasiwasi kali katika maeneo. Kwa upande mwingine, atolea wito raia wote wanaopatikana eneo hizi za mashamba kuendelea kuwa waangalifu. Rams Malikidogo alihojiana nasi na alisema
ndani ya Sheferia Bakwanja adui ameweza kusambalika ndani ya pori, na jana aliweza kuatake Katere na akaweza kuua watu tano na kaumiza wengine watu watatu, na ndio maana kwa sasa fasi ya adui yanaendelea kugaragara ndani ya pori, na tunahofia kwamba adui anaweza kusurprendre wakulima ndani ya shamba wakifanya kazi huko, na ndio maana tunawaita wawe makini sana zaidi sana wakidenonse mouvement yote suspect ya hawa watu porque serikali iendelee kuwafuatilia na kuwapika, na zaidi sana wakubwa wa serikali wanaposha fuatilia jambo hiyo porque wakuwe aneandi na population na usalama ndani ya hizo maeneo.
kama kumbukumbu, hali ya wasiwasi yaendelea kushuhudiwa mashariki mwa kijiji cha Biakato wiki moja sasa. Erasto Steve wa Marcel, mkoani Ituri, MTV.
Wilayani Rutshuru, serikali ya Uganda imefungua mipaka yake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo linalodhibitiwa na M23, hasa Bunagana na Ishasha, mipaka iliyokuwa imefungwa kutokana na vita kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 na ugomvi kati ya mataifa mawili yaani Rwanda na DRC.
Reka dukomere amashyi gavumenti ya Uganda, twese tubahe amashyi. Bayobozi turabashimiye, president n'abandi bose, Imana ibahe umugisha. Uko yabivuze gavana, abaturage bose bari bakeneye yuko umupaka ufunguka bagakora. Wavuze Igifaransa, reka natwe wenda tugerageze uko duturanye. Thanks to all Ugandans, we are very happy to see the opening of this border, cross border. So I think that this will help the businessman, the cross-border businessman and the businesswoman, if we, I think this is okay, to raise their revenues and to share the culture also, because many people reach here and are not allowed to cross the border because the border was Cross. So
Maofisa wa Uganda walionekana kwenye mpaka na wakazi upande wa DRC eneo la Bunagana wakipongeza hatua hiyo. Ibe Masomeko, mchambuzi wa siasa mjini Goma, anazungumza.
Naam, unajua hiyo mpaka ilikuwa ikisaidia sana Wakongomani hata vile na Waganda wanaishi kwenye mpaka, kwa hiyo uchumi ya mipaka. Yani nawaza kama Uganda ilifungua hiyo mpaka yao kwa kusema uchumi uendelee na hata vile mahusiano na Kongo kwenye biashara, biashara itoke Uganda ikuje Kongo na ingine itoke Kongo iende Uganda. Mimi nawaza kunakuwa hiyo maswali za kiuchumi, lakini na tukienda huko mbali kwenye kulikuwa hiyo ma recommendation za M23 kwenye mapatano ya Doha, walisema inaomba government ya Kongo ikamate suluhisho ya kufungua hiyo mipaka kati ya nchi ya Kongo na ya Uganda na ifungule hata hivyo mabanks. Mimi nawaza inapashwa kuwa tena ni hiyo kukuwa hiyo maprocess ya amani kwa kusema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23 watapatana. Ni kusema Uganda inapaswa fungua mpaka wa kuonesha kwamba kunakuwa hiyo nia nzuri ya kusema amani ikuje na maisha irudie hata kama vile zamani. Na hata hivyo airport ya Goma nayo iko mu process ya kufunguliwa, ni kusema kunakuwa mradi wa kusema maisha irudi kama zamani ya kufatana ngizi mazungumzo yanaendelea Doha.
Tukitoka Rutshuru tunarudi mjini Kinshasa ambako Ufaransa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yafikiria kuweka makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya madini. Hii ni baada ya waziri wa madini wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kizito Pakabomba na mwenzake wa Ufaransa anayeshughulikia biashara ya nje Laurent Saint-Martin mjini Paris, Ufaransa. Kinshasa na Paris ziliamua Jumatatu Julai 7 kupendekeza kuimarisha ushirikiano wao wa pande mbili kuhusu maendeleo ya sekta ya madini. Swala hili lilikuwa kiini cha mjadala kati ya waziri wa madini wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kizito Pakabomba na mwenzake wa Ufaransa anayehusika na biashara ya nje Laurent Saint-Martin mjini Paris, Ufaransa. Kulingana na taarifa zilizotolewa kwa vyombo vya habari kutoka Wizara ya Madini, mkutano huo ulilenga zaidi kuhakikisha maendeleo endelevu na huru ya maliasili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Viongozi hao wawili pia walijadili kuhusu upatikanaji wa bidhaa za madini za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye soko la Ulaya, msaada kwa uwekezaji wa Ufaransa katika usindikaji wa rasilimali na kukuza ufuatiliaji katika mabadilishano haya yaliashiria hatua muhimu katika kufafanuliwa upya kwa muhimili ushirikiano wa kiuchumi kati ya Kinshasa na Paris.
Naam, mimi nawaza Ufaransa na inataka kutengeneza uhusiano yake na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu mambo ya kimadini, kwa sababu ngizo najua hiyo mkataba yenye ilikuwa saini Washington kati ya nchi ya Kongo na Rwanda, na kunakuwa hata hivyo wengine mkataba yenye itakuwa itakamatiwa kati ya Kongo na Marekani. Hiyo inaonyesha kama nchi za Ulaya zinakuwa zikikosa zikikuwa pembeni hiyo madhi ya nchi ya Kongo. Nikiona kama Ufaransa na zingine nchi zote za Ulaya zinakuwa zikiogopa zikiona kwamba Marekani inakuwa ikikamata ikikuya saini mikataba kuhusu mambo ya madini nchi ya Kongo, nao wanasema sasa wanapashwa kuwa pembeni, yani wanakuwa wakisema nao wanakuja kuangalia namna gani watakuwa nao na upande wao. Kwa hiyo madhi ya Kongo wasema waachie yote Marekani.
Yaani sasa itaonekana kwamba Ufaransa inakuja kusaidia Marekani ama maslahi yao binafsi.
Hapana, Ufaransa inakuja nao kutafuta ma interest zayo, kwani Marekani imesha iko kwenye process na nchi ya Kongo kwa kusaini mikataba fulani fulani kwa ajili ya madini. Pale Ufaransa inaangalia kwamba inakuwa ikikuwa pembeni, nao wanasema nasi tunakuja sasa kuangalia namna gani Zungumuza na nchi ya Kongo kwa kusema na sisi tupate mahusiano kwa hiyo madini, kwa sababu wakibaki huko mbali, Marekani itakuwa ikichukua yote na wao wanakosa. Haiko tu Ufaransa, lakini nchi zote za Ulaya zinakuwa zilikuwa na woga kuangalia kwamba Marekani inakuwa ikishughulikisha na Kongo na hiyo madhi ya Kongo, nao wanasema inaomba nao wakuje wakamate upande wao.
Kwa kutilia mkazo zaidi maendeleo ya mitaa ya madini ya kimkakati kama vile cobalt, shaba, coltan, almasi na nyinginezo. Mwisho wa taarifa hii toka MTV1 News. Tukutane katika toleo lingine linalokuja hapo baadaye. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William kutoka mjini Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fuatilia matangazo yetu kwenye Facebook, Twitter, X, LinkedIn na kadhalika. Halamsiki.